Na hiyo nimefika pia kusema kile kingine pia ambacho alikiahidi na akaweza kutekeleza. Kama mtakumbuka, tuliahidi pia kuweza kutengeneza magoli kwa ajili ya mchezo wa netball, lakini pia na mchezo wa mpira wa miguu. Tunashukuru netball tayari tumekwisha kamilisha, si ndio? Na nimeambiwa hapa na mwalimu wa michezo kwamba tangu sijui 2021 ndio mara ya mwisho kucheza mchezo wa netball hapa 22. Lakini kwa sababu magoli yamekuja pale ni ya chuma, basi naamini kwamba mtaendeleza na kuweza kuibua vipaji vingi vya netball, hasa yale madarasa ambayo yalikuja nyinyi form 4 mlikuwa mmewatangulia. Lakini pia sambamba na hilo kuna magoli yale ya mpira wa miguu. Magoli ya mpira wa miguu ni baada ya likizo hii ambayo mtaianza kesho. Mwalimu wa michezo Mwalimu Nyakorema tuwasiliane na magoli yale pia yatakuja kusimikwa hapo. Hayo nimeyasema tu kwa utangulizi. Sasa jambo la pili ambalo ndilo mahususi limenifanya nifike hapa, kwanza ni shule nzima muweze kujipongeza kushiriki michezo hii kwa kujipigia makofi. Wote ni wanamichezo kwa sababu wote tumekwenda uwanjani pale, tumeshiriki, tumecheza. Swala la matokeo ni jambo lingine, si ndio? Lakini kwa sababu tumeshiriki, tumecheza, na sisi pia ni sehemu ya ushindi ambao umepatikana. Maana hauwezi ukajisifu na mbio nyingi bila kumsifu yule ambaye anafanyeje, anakukimbiza, si ndio? Ili uonekane una mbio nyingi lazima yule anayekukimbiza huku nyuma na yeye awe na mbio. Kwa hiyo wote washindi ambao wamepatikana leo, naambiwa kidato cha pili upande wa football, lakini pia na netball kidato cha nne, lakini pia form 1, form 3, wote nyinyi mmekuwa ni washindi.